Ndugu wananchi wote, tunafahamu kuwa kesho Jumamosi tarehe 9 Oktoba mwaka huu ni siku ya kupiga kura katika uchaguzi mdogo wa ubunge na udiwani. Uchaguzi huu mdogo unahusisha majimbo mawili ambayo ni Konde lililopo katika wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba na Ushetu lililopo katika halmashauri ya Ushetu mkoa wa Shinyanga. Uchaguzi huu pia unahusisha kujaza nafasi wazi za udiwani katika kata tatu. Kata zinazohusika na uchaguzi huo ni pamoja na kata ya Vumilia iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Urambo, kata ya Neruma iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Bunda na kata ya Liowa iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Kalambo. Ndugu wananchi, jumla ya vyama vya siasa vitano vimesimamisha wagombea katika uchaguzi huu na tume inachukua nafasi hii kuvipongeza vyama hivyo na wagombea waliojitokeza kushiriki katika uchaguzi huu mdogo. Aidha, vyama hivyo na wagombea wake walipata nafasi ya kufanya kampeni kwa njia mbalimbali kuanzia tarehe 20 mwezi Septemba hadi leo. Kwa ujumla, kampeni katika maeneo mengi zimefanyika kwa utulivu na kwa kuzingatia maadili ya uchaguzi ambayo vyama vya siasa wakiwa wadau wakuu, serikali na tume tulikubaliana kuyafuata na kuyatekeleza. Tume inawapongeza wadau wa uchaguzi na wananchi kwa ujumla kwa kudumisha amani na utulivu. Bila shaka hali hiyo itaendelea kuwepo hadi shughuli za uchaguzi zitakapokamilika. Ndugu wananchi, uchaguzi huu mdogo utahusisha jumla ya wapiga kura wapatao 191,152 walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura na vitatumika jumla ya vituo 529 vya kupigia kura. Vyama vya siasa vinavyoshiriki katika uchaguzi huu wa kesho vinao wajibu wa kuweka mawakala katika vituo vyote vya kupigia kura, kuhesabu na kujumlishia kura. Wasimamizi wa uchaguzi wamekamilisha taratibu za kuwawezesha mawakala wa vyama vya siasa kushuhudia mchakato wa uchaguzi. Wajibu wa mawakala hao ni kulinda maslahi ya vyama vyao na wagombea, na wakati wa utekelezaji wa majukumu yao vituoni wanapaswa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. Ndugu wananchi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatumia nafasi hii pia kuvikumbusha vyama vya siasa, wagombea, mawakala, wapiga kura na wananchi wote kwa ujumla kuzingatia mambo muhimu yafuatayo. Mosi, kwa kuwa kesho Jumamosi ni siku ya uchaguzi mdogo wa ubunge na udiwani katika majimbo mawili na kata tatu, kampeni za uchaguzi katika maeneo hayo ya uchaguzi zinahitimishwa leo. Hivyo vyama vya siasa, wagombea na wafuasi wao hawatakiwi kufanya kampeni za aina yoyote zaidi ya saa 12 za jioni ya leo. Mambo mengine ambayo pia hayaruhusiwi kufanyika ni pamoja na kutumia alama za vyama vya siasa zinazoashiria kampeni kama vile vipeperushi, bendera, mavazi na kadhalika. Pili, upigaji kura utafanyika katika vituo vile vile vilivyotumika wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 1 kamili za asubuhi na kufungwa saa 10 kamili za jioni.
Wapiga kura watakaokuwepo katika mstari muda wa kufunga kituo wataruhusiwa kupiga kura. Baada ya muda huo, mtu yeyote hataruhusiwa kujiunga katika mstari wa kupiga kura. Tatu, katika vituo vya kupigia kura kipaumbele kitatolewa kwa wagonjwa, watu wenye ulemavu, wazee, wajawazito na kina mama wanaonyonyesha watakaofika na watoto vituoni. Nne, watakaoruhusiwa kupiga kura ni wale tu ambao wamo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwenye jimbo na kata husika na wana kadi zao za mpiga kura. Hata hivyo, tume kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 61 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na kifungu cha 62 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa imeruhusu wapiga kura ambao wamepoteza kadi zao au kadi kuharibika kutumia vitambulisho mbadala. Mojawapo ya kitambulisho mbadala ambacho mpiga kura anaweza kutumia ni pasi ya kusafiria, leseni ya udereva au kitambulisho cha uraia kinachotolewa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa. Mpiga kura ataruhusiwa kutumia kitambulisho mbadala iwapo tu jina lake lipo katika orodha ya wapiga kura katika kituo anachokwenda kupiga kura. Aidha, majina yake yaliyomo katika kitambulisho mbadala hayana budi kufanana na yale yaliyomo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Tano, kwa kuzingatia kifungu cha 12A cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, watakaopiga kura katika uchaguzi mdogo jimbo la Konde ni wale walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura la Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Sita, katika vituo vya kupigia kura kutakuwepo majarada ya nukta nundu kwa ajili ya kuwawezesha watu wenye uoni hafifu na wenye ulemavu wa kuona kupiga kura bila usaidizi. Kwa wale ambao hawataweza kutumia majarada hayo, wataruhusiwa kwenda vituoni na watu watakaowachagua wenyewe kwa ajili ya kuwasaidia katika kupiga kura. Saba, kwa mujibu wa maelekezo yaliyomo katika maadili ya uchaguzi ya mwaka wa 2020, wapiga kura watatakiwa kuondoka vituoni mara tu baada ya kupiga kura. Hivyo, tume inawashauri wananchi kujiepusha na mikusanyiko katika maeneo ya vituo vya kupigia kura. Ndugu wananchi, vile vile tume inavikumbusha vyama vya siasa na wagombea kuhakikisha wanazingatia sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. Iwapo kutakuwa na malalamiko yoyote atakayojitokeza, wahusika wanatakiwa kufuata taratibu za uchaguzi kwa mamlaka husika kama ambavyo imeelekezwa na kuainishwa katika sheria na kanuni za uchaguzi. Kwa upande wake, tume tayari imetoa mafunzo kwa watendaji wakiwemo wasimamizi wa uchaguzi na wasaidizi wao ili kuwawezesha kuratibu na kusimamia uchaguzi kwa ufanisi. Hivyo, katika utekelezaji wa majukumu yao wanakumbushwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na maelekezo ya tume. Ndugu wananchi, kwa kumalizia, tume inatoa rai kwa wapiga kura jimbo la Konde na jimbo la Ushetu pamoja na wapiga kura katika kata tatu zinazohusika na uchaguzi huu kujitokeza kwa wingi kwenye vituo vya kupigia kura hapo kesho ili kuwachagua viongozi wanaowataka. Kumbuka, kura yako ni sauti yako, nenda ukapige kura. Asanteni kwa kunisikiliza.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku.
Rais Samia.
Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.